Zawadi ya nini? Kwa sababu ulikuwa unacheza ngoma ya Selebobo Sele.
Choreography. Yeah, yani mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kutengeneza choreography ya hii nyimbo.
Ah, okay.
Okay, sawa sawa.
Kutengeneza? Ah, choreography, okay, style, okay, sawa.
Choreography, yani styles ya nyimbo, yeah.
Bwana.
Fanya kama mimi.
Yo, mtayari?
Sio na
Funguza. Yo, tumekutana na Angel Nyigu. Angel Nyigu ni mtu ambaye alianzisha style kwenye nyimbo ya Selepopo ambayo ipo Louis Selema Popo, si ndio?
Yeah.
Yuko Louis pamoja na Musa Keys kutoka South Africa.
Yeah.
So amepata tuzo. Sasa tutapata mawili matatu, ilikuwaje? Kwani alianzisha? Ulipenda sana?
Legacy Record nimeanza kufanya nao kazi muda mrefu before, kabla waanze kupata msanii hapa Tanzania. So nilikuwa nao, najuana nao. So hata walivyokuja kuanza fanya kazi na Louis, whatever Louis akiwa na project wananitumia mimi kama dancer nipate idea. So at first nilisikia walivyokuwa wana kwenye Insta live ya Musa Keys.
Premier. Okay, yeah.
So nikasema, "Hey, this song is nice." And then few days ago, kabla hata haijatoka, I mean nilikuwa demo, meneja yake akanitumia, "This is a song ambayo inatoka," nikaipenda. So nikaanza kutengeneza choreography. Nilipojua release date ya nyimbo na ilikuwa ni siku ambayo kama kesho nafanya class, nikamwambia meneja yake, "Unaweza nitumia nyimbo ambayo ni iko kamili nitengeneze choreography for my class kesho?" Akaniambia sawa, hamna shida. So siku nyimbo ambayo inatoka nikatengeneza choreography, na kwa kuwa ninafanya nao kazi mara kwa mara, waliniamini wakanipa nyimbo yao, nikafanya choreography, na hiyo choreography ndio nilipost the same day. Musa Keys akaiona akashare kwenye Instagram yake. So and then that's it, watu wakaanza kuipenda nyimbo, wakaanza kujifunza choreography, ikawa challenge. That's it, yeah.
Sawa, Angel, unafanya challenge za nyimbo nyingi sana kwa wasanii wengi sana wa hapa pamoja na nje. Tunataka kufahamu appreciation zao ziko, yani wana appreciate kwa kile unachofanya, na kama wana appreciate vipi kwako wewe kwa kazi ambayo unaifanya?
Of course, kuna watu ambao unakuwa umeingia kwenye makubaliano nao, cause mi nafanya challenge, sio kwamba nafanya challenge bila tu makubaliano. So tunaingia kwenye makubaliano, tukikubaliana wananipa price ambayo ninataka and then nafanya. So
Oh.
hizo ndo challenge ambazo nafanya, lakini sometimes natokea kama hivi nyimbo nimeipenda mwenyewe, so inakuja matokeo baadaye. Kwa mfano haya nilivyofanya challenge ikawa successful, nikafanikiwa kuwa me and my team tukawa kwenye official video just because niliipenda tu nyimbo na sikulipwa, and then that's it. Lakini wasanii wana appreciate sana sana, na naweza kusema asilimia kubwa ya maisha yangu yanaendeshwa na challenge ambazo ninalipwa na watu kufanya challenge, yeah.
Sawa, mimi nataka kufahamu support ya Diamond ikoje? Na hisi swali lako litakuja kufuata mic. Kwa hiyo nimalizie. Support ya Diamond ikoje? Kwa sababu mimi naona upo chini ya Wasafi, ndio? Lakini kazi ambayo unaifanya na nahisi inahitaji support sana mtu kama Diamond kwa kuja kusupport. Na unafanya nyimbo za wasanii wengi tofauti tofauti. Sometimes hata kuna nyimbo ya Wasafi lakini unaiacha unafanya msanii wa nje. Kwa kikoje? Challenge yake, support yake ikoje na waga mnazungumza na kuambia nini?
To be honest, support yake tokea mwanzo kabisa, before hata anyone, nikiwa na fan base ndogo sana, alionyesha support. Nilifanya hivyo hivyo dancing, nilifanya video and then akaweka kwenye Instagram yake na kunipa tag pale. Ilikuwa amazing. For me ilikuwa ni kama alinifungulia njia fulani.
Okay.
So siku zote nimekuwa nikifanya challenge. Kwa mfano, challenge ambayo imefanikiwa nyingine kutoka kwa Diamond ni Gimme. Nilifanya challenge ya Gimme ambayo iliingia kwenye trending TikTok, pamoja na Baikoko iliingia kwenye trending. So hizo ni challenge ambazo sometimes unafanya for love and then anakuita anakupatia pesa.
No.
So kuna challenge ya Gimme pia nilipewa pesa baada ya challenge kutoka.
Yeah.
Kuna challenge kama hiyo ya Baikoko pia nilipewa pesa me and my team ambao tulikuwa tumefanya.
Okay.
kidogo. Kuna kitu kimetuchanganya kidogo. Inakuwaje unafanya kazi for love wakati Diamond Platnumz?
Unajua, si nikwambiaje, inatokea kuna muda hajaweka budget ya kupromote kitu chake. Sometimes inatokea. And then sio tu nyimbo za Diamond ambazo huwa anacheza bila kuwa na conversation. Kuna wasanii kwa Nigeria wengine huwa wanani approach kupitia watu wao wa karibu wa East Africa, nafanya challenge zao nikiwa nimelipwa. Lakini mtu kama Diamond mara nyingi nyimbo zinakuwa, mnakuwa labda mpo kwenye cycle ya kutengeneza project, mpo kwenye cycle ya kutengeneza project and then unakuwa umeipenda nyimbo, upo for love.
Angalia kamera.
Yani inakuwa tu ni I have to do this. Mnaweza mkawa tayari mshafanya video, mshafanya project fulani, lakini me I want to do extra.
So mimi ninachotokea labda nataka kufanya class, ni mimi mwenyewe ndo naamua. Maybe I see something in the song, labda itanipeleka kitu sehemu fulani. Hiyo ndo inavyokuwa automatic, ni love ya kitu ambacho ninakifanya kwanza. Yeah.
Unafanya challenge na timu yako, unaishia hapo, malengo yako ni yapi hasa ukiwa kama Angel na timu yako na ile gang yako tunahitaji?
Malengo ni makubwa cause dance industry inakuwa.
Yeah.
Malengo yangu ni makubwa sana kuona vijana kama mimi wanapata opportunities, wanapata pesa, yani maisha yao yanabadilika kupitia hicho wanachokifanya. Cause dance ni biashara. So tunafanya challenge. Mimi nishajiwekea, mimi huwezi ukanikuta tu siku hizi nimecheza nyimbo nikaweka kwenye Instagram yangu bila kujua benefits zake.
Oh.
So mara chache sana inatokea bwana nimecheza tu for fun, lakini najitahidi sana chochote kile ninachokifanya sasa hivi kiwe kina mafanikio, hata kama ni kidogo, but you never know nani anaangalia, nani anaona.
Ingize. Yeah.
So opportunity huwa zinakuja hivyo. Kazi, that's how opportunity inapata.
Kuna wakati tuliona Tanzania tuzo zimerejea na tulipoiona category ya dancers, choreography, yani moja kwa moja yani watu wanakuwa hawana wasiwasi kuhusu uwezo wako wakikulinganisha na wengine. Tuzo ilivyoenda kwa mtu mwingine na baadhi ya maneno yakaibuka kwa watu kwamba mmempa mtu ambaye hakustahiki, pengine angestahiki Angel Nyigu na vitu vingine kama hivyo. Ulichukuliaje hiyo kuona mashabiki wanapambana ili wewe upate tuzo, lakini tuzo ilienda kwa mtu mwingine ambaye ni tofauti na aliyetarajiwa pengine na wengi?
Kuhusiana na tuzo, kusema kweli hamna mtu ambaye hapendi heshima imfikie. Mi so nilitamani kupata kitu kama hicho, and mi nimekuwa nominated kwenye tuzo za Afrima, nimekuwa nominated kwenye tuzo za African Entertainment Award. Sijawahi kusubmit kazi yangu. So I thought kama tuzo na watu wanaoziongoza, that's how wanaangalia data za watu na nani wanafanya. And it's funny cause nilishaipokea simu kutoka kwa watu wa BASATA kuhusiana na mambo ya tuzo. And nilikuwa nimechaguliwa sijui kufanya kazi fulani kuhusiana na mambo ya tuzo hayo. And then nilipata tatizo mimi. Nilipata tatizo, so nikashindwa kufika kwenye hicho kikao.
Okay.
Nikaomba, nikaambia okay, mimi nashindwa kufika kwenye kikao kama hichi. Sikupata majibu tena. Because mimi nilikuwa na shida. Unajua what if ningetokea sipo Tanzania ndani au labda sipo Dar es Salaam. So nilisema kwamba mimi sitaweza kufika. I don't know what happened. I thought nitakuwa nominated because tayari ushapokea simu kutoka kwa watu wa BASATA.
Yeah.
I thought nitakuwa nominated and then sikuwa nominated.
Hukuonekana.
And nikasema anyway it's fine. Kwa nilivyoangalia kuna madancers wazuri hapa Tanzania wengi wengi, lakini category ilikuwa ina watu watatu tu. I don't know walikuwa wanaangalia vitu gani na nini walikuwa wanaangalia. Nikaamua tu kuacha kama ilivyo and then nikasema basi.
Kaona mwenzio kashinda.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nimalizie mimi upande wangu.
Na sio kwa nini mwenzangu ameshinda. Maybe alistahili kwa upande wake kwa sababu tayari alikuwa nominated.
Okay. Okay.
Na maybe labda sijui mimi ilibidi nipate sijui yeye alifuata procedure gani.
Okay.
So
Mimi bado nipo kwenye challenge ambazo unafanya kwa ajili ya wasanii. Kuna wasanii ambao labda ulikuwa unafanya kwa umependa ngoma au beats na vitu kama hivyo. Ni nani ambao ulishawahi kuifanya labda ikawa surprise kwako, hukutegemea kama na reply au hukutegemea kama atakusupport?
ata support. Ukiacha wasanii wa hapa Tanzania, nilishaifanya challenge ya, lakini this one nililipwa na mtu from Kenya. Ilikuwa ni Mariakun. Nilifanya nyimbo ya Mariakun ya Holy Father ya Nigeria.
Ah, Nigeria.
So nilifanya, lakini mimi nilikuwa katika part ya hiyo promotion yao. And then few days ago nikaona ameshare na ku appreciate.
Okay.
Sikutegemea, so yeah.